Sofa set ziko pale ndani, mnakula asubuhi, mchana, jioni, mnakula mkishiba, mkisaza, mnasoma vizuri. Mwataka ajabu gani? Ni mpaka kakanyagwe kalie, ndipo kakiachiliwa hapo, anasema ah, ni ajabu, wonderful. Have I said something? Naona hamjanielewa. Hawa mababa waliwahadithia watoto wao mambo ya ajabu, maana walipitia. Huwezi kuona ajabu mahali ambapo mambo ni ya kawaida. Ukipitia hali za kawaida, kuche asubuhi, mama amepika, meza imechafuka, mnazidi kuichafua, mchana uje mpate chamcha, jioni ikifika the same happens, night comes na watch movie, nalala vizuri. Wataka kuona ajabu gani? Lelelelelelele. Bwana kuona ajabu gani? Sima ni ajabu. Vivilambawari ni ajabu. Bwana kusema ajabu hapa na kumejaa sima. Nataka kuona ajabu. Ajabu yani. Wale waliona ajabu yani walikuwa wanapitia, ndio maana walipotolewa pale wakasema wonderful miracle.
Amen.
Ndipo wakaja wakawahadithia ninyi. Sasa huyo Bwana hataki mfanye kuhadithiwa, anataka muwe kama Ayubu, mumuone wenyewe kwa macho.
Amen.
Nimeenda kwa Ayubu, wacha niende kidogo. Bwana akamwambia Shetani, umetoka wapi? Umetoka huku na huku na huko kule. Have you considered my servant Job? Hakuna kama yeye dunia nzima. Yeye ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, twende na hiyo story. Huyu mkamilifu wa Mungu. Mpaka mwani Shetani alisema, kwani anakupenda bure? Si umemzunguka tu, umempatia mali nini na nini? Akasema do this, go touch everything. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bwana anazungumza kuhusu Ayubu, mteule wake ambaye yuko pamoja naye. Akamwacha akachachagwa na Ibilisi. Nani? Ayubu, mkamilifu, mteule wa Mungu ambaye Bwana yuko mpaka Mungu anajivunia. Praise the name of the Lord. Ayubu anapotoka pale anasema, I used to hear by the hearing of ears. Nilikuwa nikisikia kwa masikio. Haleluya. Gideon ana mala ajabu. Ajabu gani kama umekula na kushiba? What am I saying? Nasema kwamba Mungu hajafanya makosa, yuko pamoja nawe. Na yale ambayo unapitia, unapitia ili usibaki na hadithi za baba. Praise the name of the Lord. Yale ambayo unapitia leo, unayapitia ili usibaki na ushuhuda wa mchungaji, usibaki na ushuhuda wa watu. Ufike mahali kama Ayubu useme, nilikuwa nikisikia kwa masikio, lakini sasa nimekuona kwa macho. I'm repeating myself, the Lord is with you. Haijalishi situation ambayo unapitia, Bwana yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa sababu hataki ubaki na ushuhuda wa jana, hataki ubaki na maneno na hadithi ambazo hazina msingi. He has made you to undergo what you are undergoing. Praise the Lord. Amekufanya uone yale unayoyaona ili ujue ya kwamba yeye yuko pamoja nawe. Praise the Lord. So Gideon, hiyo statement yake mimi kama lawyer wa Yesu na nullify. Yes, he is saying, where are the mighty deeds which our fathers used to tell us? Yes, they told you because they underwent. Praise the Lord. Waliwahadithia kwa sababu walipitia. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi akina Gideoni mtawaambia nini wana wenu kama hamtapitia? Am I communicating?
Amen.
Kwa hivyo mnaamini kwamba Bwana yuko pamoja nawe? Hebu sema basi, Bwana yuko pamoja nawe. Na lisitoke kwa sababu ya hali, lisitoke kwa sababu ya mapito. Bwana yuko pamoja nawe. Amen. Na hiyo haifutwi kwa sababu ya vitu na hali. It is always like that. He is always with you, even if there is a pain somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama maumivu yamezidi, hata kama njaa imezidi, hata kama ukosefu umezidi, hiyo haiondoi hili neno limeandikwa ya kwamba niko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pitia yale ambayo unapitia, but at the back of your head, in your house, in your heart, believe ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Maana yeye yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakubali? Sema tena, Bwana yuko pamoja nawe.